Biashara, na nikiwa hapo kwa sababu ningetaka tuwachangie. Mimi nataka niseme hivi ya kwamba nimesikia watu wengine wanacheza na mambo ya security ya nchi, na mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, naelewa maneno ya usalama sio maneno ya mchezo. Nimesikia viongozi wengine wa zamani wameenda huko ng'ambo na wameenda huko kutusi nchi ya Kenya na kutusi rais na kutusi viongozi wengine. Sisi hatuna shida. Kama ajenda yako ni matusi, endelea na matusi. Kama upendi rais ama upendi deputy president ni sawa, hiyo ni haki yako. Lakini kuna tofauti kati ya nchi ya Kenya na viongozi. Iko tofauti kati ya nchi ya Kenya na serikali ya sasa, kwa sababu serikali ni nyingi. Hii serikali ya William Ruto ni serikali ya awamu ya tano. Tumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, tumekuwa na serikali ya Mwai Kibaki, tumekuwa na serikali ya Mzee Moi, tumekuwa na serikali ya Kenyatta 1. Kwa hivyo serikali inakuja ikipita, lakini nchi inabaki. Kwa hivyo wewe ukitaka kutukana ng'ambo, wewe endelea na matusi, wewe tusi rais vile unataka, tusi deputy president, tusi kiongozi yule mwingine, lakini usitusi nchi ya Kenya. Na wengine nimeona wameanza kusema ati wanajua mambo ya Al-Shabaab, wanajua ni watu gani wanapanga njama vile Al-Shabaab itakuja kupiga Kenya. Na mimi nimesema hivi, wewe usiweke siasa kwa mambo ya usalama. Al-Shabaab sio mambo ya kucheka. Ni kama hao majangili wameumiza watu wetu hapa siku mingi. That is not a joking matter. Na kama wewe uko na taarifa, unajua Al-Shabaab anakutana na nani na Al-Shabaab ako na plan gani, ukirudi kutoka ng'ambo uende uandikishe statement, ndio tutafutane na Al-Shabaab tuwakamate kabla hawajaumiza nchi yetu. I hope you are not just playing politics, because there is no politics involved in national security. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mwisho kabisa mimi nasema hivi. Juzi rais na aliyekuwa ule prime minister wa zamani Raila Odinga wamezungumza, na sasa tumesema kwa sababu watu wengi wameumizwa katika maandamano ambayo wakora wanaingia pale kwa maandamano, wanaharibu mali, wanasababisha maafa. Tumeona majeraha ya raia, tumeona majeraha ya polisi wetu wakiwa kazini. Wengine raia wameumizwa na polisi, lakini raia wengine pia wameumiza polisi. Rais amesema sasa tuwe na makubaliano vile wale ambao walipoteza wapendwa wao, wale ambao waliumizwa wapate fidia, wawe ni raia ama wawe ni maofisa wa usalama, ili tuweke maridhiano katika taifa letu la Kenya. Na sisi tunaunga mkono maridhiano ya kitaifa na kuenda mbele. Hatutaki tena kama wananchi wako na malalamiko wafanye maandamano ni sawa, lakini hatutaki maandamano yatumike na wahuni kuharibu mali, kuleta maafa. Na hata polisi wetu tunawasihi wakati wanadhibiti maandamano wasiumize wananchi, ili tuwe na nchi nzuri ambayo iko na sheria na ambayo hatuumizani sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa, tutaendelea kusukumana na kazi. Na wakati nimefika hapa, mimi niambia rais, unajua nilikuwa nimetoka huko Elgeyo Marakwet, sasa nikaambia rais naenda Maua, amenituma na salamu. Mumepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Ni two term, si two term? Rais anatosha atoshi? Ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale wanasema ni two term, ni two term, ni two term, ni two term. Kwa hivyo rais amenituma na amenituma na salamu. Na hiyo salamu ni salamu ya kusema na kusema na kusema na salamu ya kusema na.
Hiyo ni kumaanisha iko salamu ya mdomo nimepeana, lakini iko salamu ya vitendo iko hapa, nataka nipeane. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze pesa ya rais? Nitangaze salamu ya rais? Niseme nisiseme? Fire si fire, noma si noma. Wacha nione salamu ya William Ruto. Jameni, rais wetu amesema atasimama na wanabiashara, atasimama na mahasla saa hii, hata ngojea, hawezi ngojea ati siku ya kampeni ndio anakumbuka mahasla, anawakumbuka saa hii, na amesema kama sio sasa ni sasa hivi. Na wewe John Paul, wewe Mheshimiwa John Paul na governor, tengenezea vijana hao pia empowerment yao, kwa sababu tunataka.